Zeni huyo anataka nisaini nyaraka mpya za mali.
Sasa kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani?
Ni sawa mama, ana haki nazo. Mimi sishangai chochote.
Kwa hivyo naona sawa, hata kushtuka.
Jafari, wewe ni mdogo wangu, no matter what.
Kwa nini uniambia hivyo? Kwani kuna tatizo?
Hapana, sijakushtua. Nimetoka kuonana na lawyer wetu kwa ajili ya kubadilisha nyaraka.
Sawa, umefanikiwa?
Mbona kama siamini? Zeni huyu huyu
Hata mimi shangazi niliona kama mauzauza.
Kwani unadhani kafanya nini tena?
kafanikiwa kubadilisha mali, lakini kajilimbikiza peke yake.
Hauna majibu sio? Utasaini au?
Hii sio sawa lakini. Sio sawa bro.
Zain, hivi tunavyofanya sio sawa kabisa. Kingine mimi napata maumivu nikikutana na wewe.
Utazoea tu taratibu mchumba. Alafu nataka hili jambo liwe official.
Unasemaje? Sijakuelewa.
Sitaki kuweka siri tena, sawa? Yaani nataka mambo yawe hadharani.
Hapana, yaani hii haijakaa sawa kabisa. Kwa nini uongee ukweli? Unataka kuniharibia mimi kwa Jafari?
Tulikubaliana na ulisema hujali kitu au? Adabu za wapi hizo Jafari? Hiki ni chumba changu. Unaingia kama chooni kweli?
Zeni, yaani nakufumania na mke wangu afu unaniojivu.
Umenifumania? No Jafari, mimi hujanifumania bwana. Labda umemfumania mke wako.
Zain, hebu nyamaza basi, hata uogopi?
Kuogopa? Niogope na nini na nipo kwangu?
Umenikosea sana bro. Yaani siamini ninachokiona.
Amini tu. Kila ulichokiona hapa nimekubaliana na mkeo, sawa? Na hata ile siku mkeo alivyokuwa anaumwa, ukamwomba penzi akakunyima, ndio siku nililolala naye kwa mara ya kwanza. Ukarudi ukanikuta ndani pale. Nilikuwa nampa pole. Maana mziki wangu sio poa. Si unajua bro wangu nimebarikiwa. Jackie, mbona unisapoti kwa lolote? Yaani naongea na wewe afu upo kimya tu.
Wewe unaona umefanya sawa? Kwa nini lakini bro? Huo ni uonevu sana.
Hapana, mimi sijamuonea mtu mbona. Alafu sijambaka yule. Alikubali kufanya kwa matakwa yake mwenyewe.
Lazima kuna namna. Inaonekana umemrubuni kwa hizo 30% ulizotaka kumpa.
Oh, ushapata jibu sasa. Haujagundua kitu kimoja kwa yule mwanamke.
Kitu gani?
Aisha hampendi Jafari. Yuko pale kwa ajili ya hela. Yaani bora hata nimetembea naye mimi. Hebu imagine anakitoa kwa mtu wa nje huko.
Sikia, all in all, umekosea sana tena. Yaani hata sijui nakuangaliaje usoni sasa hivi.
Vyovyote tu. Ila mimi sijali kiukweli. Shauri zenu na umwambie ndugu yako. Ole wake afanye tofauti kwa Aisha. Mimi sitomuelewa.
Tena mkeo
Bado bro, sijaongea naye kitu chochote kile.
unakosea sana. Nikuulize kitu. Umekaa na Aisha zaidi ya miaka 3. Je, ashawahi kufanya kitu kama hiki?
Hii ndo mara ya kwanza bro.
Basi ongea na mkeo. Naamini kuna mengi atakuelezea. Usihukumu bila kusikiza pande zote. Sawa?
Aisha ni mtu mzima lakini bro. Na sidhani kama amefanya yote hayo kwa kulazimishwa.
Ndio maana nikakwambiaje, kaa umsikilize, alafu njoo umsaidie kukupa ushauri.
Bro, moyo wangu umejawa na hasira sana. Yaani umenifanyia jambo baya sana kiukweli.
Usihukumu tafadhali. Acha kuwa mbishi, sawa? Wewe nenda kakae naye, jibu utalipata tu.
Sawa, naenda kuongea naye.
Zeni kavuka mipaka. Hizo mali zenyewe kwa mtindo huu sitaki.
Samahani sana Jafari. Naomba unisamehe sana. Kuna vitu vingi vinaendelea, ila hujui tu Jafari. Nafanya haya yote wala hata na sisi tupate chochote Jafari.
Kweli unavua utu wako kwa sababu ya kitu? Kweli mke wangu? Yaani unatembea ndugu yangu kwa sababu upate kitu kweli?
Ningefanyaje sasa? Eh? Yaani Jafari, hata pesa ya mambo yangu uombe kweli kwa bro wako? Mimi ni mwanamke na mahitaji yangu, hebu kumbuka basi.
Oh, eh. Kumbe shida ni umaskini yangu, sio? Niambie. Niambie nijue. Kweli kakaangu.
Sorry Jafari, najua nimekuumiza, lakini sina jinsi.
Hiyo ni tamaa. Yaani kinachoniuma mimi, juzi tu, juzi nimekuomba haki yangu na ukaninyima, ukasema unaumwa. Umetoka kufanya yako. Imeniumiza sana sana.
Jafari ana moyo sana. Mimi binafsi nisingeweza kiukweli. Yaani Zeni angenipeleka jela walai. Guu la shingo lingemuhusu. Yaani hauna hata uoga Zeni. Sikudhani kama unaweza fanya upuuzi kama huu. Kweli umzaniaye siye. Mama, hem njoo nyumbani mara moja.
Nitapokea chochote Jafari, we ni hukumu tu kwa sasa.
Yaani huna tofauti na kicheche. Basi ungefikiria kama mali tu tungepata hapa karibuni.
Jafari, yameshatokea sasa. Mimi nasubiri uamuzi wako tu hapa. Maana nishakuwa mkosefu kwako. Basi napokea makosa. Ukitaka unipe talaka zangu, sawa tu.
Kwa hiyo wewe yote haya uliyofanya ndio hiyo sababu mimi kuja kukuacha wewe, sio?
Wala ila kwa hapa alipofikia, mi sina namna. Mi nitapokea maamuzi yako yoyote tu.
Sikia jambo moja Aisha. Naomba ukusanye vitu vyako vyote hapa. Tuondoke.
Jafari, mi huwezi kunikurupua tu.
Nimekosea sawa, lakini huwezi kunipeleka mimi putaputa.
Mimi naona kupeleka puta, sio?
Sawa, nimekosea, lakini ndio unirudishe kule. Wewe bwana, fanya tu maamuzi hapa hapa.
Naenda kuongea na Zeni sasa hivi. Kusanya vitu vyako vyote, tunaondoka. Unataka au hutaki?
Yaani hapa siendi popote. Hapa utabaki wewe tu, mimi nabaki na Zeni wangu.
Wewe kweli sio damu yangu kabisa. Unalialia tu. Sisi familia yetu wote ni makatili. Sio lezilezi tu kama wewe.
Naomba msaada mmoja tu kutoka kwako. Niruhusu tu niende.
Muende? Uende au muende?
Nataka niende zangu na mke wangu. Niwaachie maisha yenu kama mtojali.
Una uhakika Aisha anataka kuondoka au unamlazimisha tu?
Bro, Aisha ni mke wangu mimi. Kauli yangu kwake ni sheria. Kwa hiyo naomba mimi niende.
Sawa, wewe nenda. Mimi sikuhitaji hata hivyo. Wewe Aisha mwache hapa kwa sababu anataka kubaki. Hata uniangalie kwa hasira vipi, utake kunimeza, haitomzuia Aisha kubaki hapa.
Punguza kunionea bro, sawa? Mimi sio mnyonge hata kidogo. Na kuheshimu tu.
Fanya basi. Wewe sio mnyonge? Fanya nione. Jafari, Aisha huyo hapa. Naomba muulize mbele yangu.
Aisha, kabebe vitu tuondoke. Hata kama Zeni utaniua hapa, siwezi kubaki hapa.
Sikia Jafari, wewe nenda tu, mimi nitabaki kuishi hapa.
Nimekusikia vibaya au?
Hapana, nilichosema namaanisha. Naomba nibaki hapa.
Wewe unampa heshima sana. Unamwambia unaomba.
Mimi nishakuwa msaliti kwako. Jafari, ni uongo mimi na wewe kwenda pamoja. Jafari, nimekosa imani na sijui umeniwazia nini.
Hapana mke wangu, mimi sijakuwazia chochote kile. Mimi nimekusamehe, ila nakuomba mke wangu, twende tukakae kwetu.
Hapana, mimi nitabaki hapa.
Hapatuhusu, lakini mimi leo naondoka.
My love, twende tukalale.
Pole Jafari, kwa sasa nasubiri talaka zangu tu. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Usilie sasa. Hebu nieleze, maana ni kulia tu Jafari.
Bro, Zeni anataka kunipeleka jela kaka. Alikosea sana. Mimi sistahili haya.
Kafanya nini kwani? Hebu niambie kwanza.
Aisha amegoma kuondoka na mimi.
Kwa nini agome sasa?
Yaani Hivi tunavyoongea yuko chumbani kwa Zeni na amenigeuka.
Aisha yuko ndani kwa Zeni?
Ya, yupo chumbani ndio, na anadai nimpe talaka. Na amegoma kabisa kuondoka na mimi.
Nimeelewa. 30% zile zimemzuzua. Ya, wanawake tamaa sana.
Sijaelewa bro. 30% za nini?
Mama aliniambia Zeni alimuita. Akaniambia anampa 30% za mali zake anampa Aisha.
Kwa hiyo Aisha ananisaliti mimi kisa mali?
Hawa wanawake sio kuamini kabisa bro. Yaani hapa yenyewe nimejifunza jambo kupitia wewe. Pumzika kwanza bro. Kesho pakikucha tutajua tunafanyaje. Mama, nakujua. Katika hili naomba uwe mpole mama yangu.
Jackie, unajielewa kweli wewe? Hivi niwe mpole kwa ujinga wa Zeni?
Sasa mama yangu, hata kusema uongee, Zeni ndo kashafanya maamuzi. Itasaidia nini sasa?
Asimfanyie hivyo mwenzake. Sawa? Mara mia amwachie mke wake. Hakuna atakayepigizana naye kelele tena.
Mimi nimejifanya mjinga kwa sababu maalum. Inabidi tumuwin Zeni mama.
Jackie, mimi nimeshakata tamaa na nimesamehe. Sitaki tena hizo mali. Nyota akirudi na Nalimi watapambana naye.
Mama, unasema nini? Yaani kuhangaika kote huko umeingia ubaya na watu, leo ndakusamea nini?
Sitaki ugomvi na watoto wadogo. Sawa? Kama nilimtuma Aika aje aitikise hii nyumba, ngoja moto nitakaouwasha kwa Zeni. Jafari kaamka.
Sidhani hata kama amepata usingizi. Hajalala kwa sababu amelia usiku kucha.
Pole mwanangu. Pole babangu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Pole baba. Zeni kabadilika ghafla. Hata mimi sikumzania.
Namtaka mke wangu tu shangazi. Niondoke naye. Sitaweza kuondoka hapa pasipo Aisha.
Sema tu yule msichana ni mshenzi. Ungeachana naye tu mwanangu. Ile sio fungu lako labda.
Hapana shangazi. Siwezi kuishi bila Aisha. Najua kabisa sio akili yake. Niamini basi Auntie Elena. Yaani Zeni toka aje ameteka sana akili ya Aisha.
Basi vuta subira. Maana kama kaiteka basi amefanikiwa. Maana kampa hadi 30% za mali za hapa ndani.
Ya, aliniambia Jackie, ila naomba unisaidie.
Jafari, twende kakae nyumbani. Hapa sio salama kwako tena.
Nampenda sana Aisha. Hapana shangazi, mimi siwezi kuondoka hapa bila Aisha.
Naomba nielewe anti yangu. Mimi nitabaki hapa mpaka siku atakapomwachia Aisha yangu.
Basi sawa, maana siwezi kubadilisha akili yako kama umeamua hivyo.
Sawa shangazi, ila naomba unisaidie kuongea naye.
Zeni kajifungia ndani kwake, hataki hata kufungua mlango. Wewe lala tu, maana nasikia hujalala usiku kucha.
Sina hata usingizi shangazi, yaani siwezi. Roho yangu inatapatapa sana.
Nimeamua kukupa ushindi. Naomba niende zangu.
Mbona unapenda kurahisisha sana vitu mdogo wangu? Uende? Uende wapi?
Hapa sio kwetu, lakini naomba niende kwangu.
Huwezi kuondoka sasa hivi, sawa? Mamako akirudi je akakukuta upo? Unajua atanilaumu kiasi gani mimi? Naomba wakirudi, wewe ndio utafunga safari uende.
Bro, nakuheshimu mno. Naomba uniache. Naomba niende zangu.
Huwezi kuondoka. Unakumbuka nilikwambia nini?
Sikumbuki chochote.
Nikukumbushe, sio? Acha kuwafanya watu wapuuzi, sawa?
Nibaki nifanye nini hapa bro? Umechukua kila kitu changu. Mimi sina thamani tena.
Wewe ni mdogo wangu kisheria, sawa? Bado nakuhitaji kwenye vitu vyangu. Usisahau hiyo kijana. Mama's boy wewe. Kitu kidogo tu unalia. Hebu jirekebishe basi. Be a gentleman.
Hii sio sawa kaka. Maumivu yanayopitia ni makali sana. Tafadhali naomba uniache niende.
Unadhani nakutania mdogo wangu? Huna unapoenda. We ni wa hapa hapa tu. Aisha ni wangu sasa. Umeshuka vyeo toka kukuita mume, sasa nakuita shemeji.
Nisamehe Jafari. Najua nimekuumiza sana. Lakini sikuwa na jinsi. Natamani maisha mazuri ambayo najua huwezi kunipa. Familia yangu pia inaniangalia mimi kwa kila kitu. Najua moyo wako unaamini siwezi kukusaliti. Ni miemko tu ya kutaka maisha mazuri. I'm sorry sana Jafari.
Shangazi, naomba unisaidie. Mimi shida yangu ni Aisha tu, mke wangu. Zinanyanyasa sana. Auntie Elena ananyanyasa sana. Kichwa changu kimechanganyikiwa.
Hivi huyu Zeni shida yake nini? Mbona haelewi huyu? Unajua sielewi anataka nini kwenu.
Hata mimi sielewi auntie, sielewi. Nataka kuondoka, yeye ananizuia.
Alafu ananitishia anti.
Jafari, usiwe mnyonge. Unatakiwa ukubaliane naye sasa. Kwani anakushinda nini? Muombe msaada Jaki akusaidie.
Mi hapana mama. Siwezi kumpa msaada wote Jafari. Nimekuja kugundua Zeni ana roho mbaya sana. Yaani ile sura yake nzuri na moyo wake ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli shangazi, Zeni ni mkatili mno. Yaani shangazi, tukisema tukabiliane naye ni kujitafutia kifo sisi wenyewe.
Yaani ni vile tu naumwa, lakini ningemfanya kitu kibaya yule hadi nyinyi mngeshangaa.
Yaani sijui nani atanipa msaada mimi. Hatima yangu hata sijui ni nini. Sipo tayari kumuona huko mikononi mwa Zeni jamani. Sipo tayari.
Ombe Mungu bro. Kila kitu kitakaa sawa. Hakuna jambo halina mwisho.
Sidhani kama nitafanikiwa mimi jamani. Sidhani. Sioni nikitoboa. Nisaidieni. Niokoeni shangazi, niokoeni jamani. Jaki, naombeni mniokoe mimi pamoja na Aisha. Naombeni.
Aisha, uji hapa, utakunywa then baadaye utapata lunch.
Yaani sijisikia hamu ya kula kabisa. Nawaza vitu vingi sana.
Unawaza nini sasa? Mbona nipa mashaka?
Sio mashaka Zain. Mimi kubaki humu ndani naona kupata mashaka. Yaani sioni nikipata amani. Alafu imebaki siku kadhaa tu, Nyota na Nalima wanarudi. Tutajenga picha gani sasa hapo unadhani?
Picha gani kivipi Aisha? Mimi sina ninayemuogopa wala kumhofia. Sawa mamangu? Naomba elewa hiyo. Wewe unamhofia nani kwani?
Hivi unadhani namwangaliaje Jafari kwa mfano?
Ndio maana nikakwambia ukae ndani hapa. Choo hiki hapa. We kila utakachotaka utapata. Nje unafuata nini sasa?
Kwa hiyo mimi nitaishi humu ndani kama mfungwa hadi lini?
Maamuzi ni yako. Mimi sijakuzuia kutoka, sawa? Wewe ukitaka kutoka, haya. Kama unamhofia mtu, kaa ndani.
Natamani unihamishe makazi Zain. Please.
Yaani nihame nyumba yangu, nimhofie mtu? Hilo swala hakuna, sawa? Alafu sitaki kusikia upuuzi.
Sawa basi, hakuna shida. Vipi kuhusu share zangu?
Mwanasheria anashughulikia. Ndio maana nimemhold Jafari asiondoke.
Jafari anataka kuondoka? Nimemkosea sana.
Zeni, nakuomba sana ndugu yangu. Hebu muonee huruma Jafari. Nyie ni ndugu jue.
Nimuonee huruma? Nimuonee huruma kivipi? Kwani mimi nimemfukuza au?
Mambo alomfanyia sio mazuri Zeni. Na kikubwa kinachomuumiza kichwa ni kumchukua Aisha na kumfanya mke.
Jaki ndugu yangu, Aisha mimi alinifuata mwenyewe. Najua siwezi kuaminika, lakini Aisha alianza kujitongozesha kwangu. Mimi ningefanyaje sasa?
So ungemwambia tu Jafari. Yaani hapo ni kama vile umemsupport tu Aisha. Alafu hao wanawake wanapita tu. Sisi ndugu.
Ni mimi na wewe pekee.
Jafari sio ndugu yangu. Wewe siwezi kukufanyia hivyo.
Hebu tusibague. Amekuzwa hapa huyu, ni family kabisa.
Kisheria, not biological.
Tafakari sana hili swala ndugu yangu. Mimi nakufahamu haupo hivyo. Wewe Zeni ni una huruma na una roho nzuri. Kwa nini umekuwa hivi bro?
Jackie, mimi sitaki mahubiri, sawa? Na vingi vya kufanya, ikiwepo kupumzika na mke wangu Aisha. Sitaki mahubiri tafadhali. Ukiwa unaniita uwe na mambo ya maana ya kuongea, sio ujinga.
Najua kuna siku nitashinda tu Aisha. Wewe ni wangu. Najua kila unachokifanya ni Zeni. Amekurubuni tu. Bado nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia Jafari wangu. Naona siku zinavyozidi kwenda, napoteza amani na furaha. Hizi mali kama zinanitokea puani. Nimefanya unyama sana kwa Jafari. Nisamehe Jafari wangu.
Vipi umeongea naye?
Ndio, lakini majibu alionipa hata sijui kawaje mwanangu.
Nilijua tu hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana mimi sikutaka kabisa kuongea naye.
Kajaribu basi kuongea naye. Labda anaweza akakuonea huruma. Damu nzito Jafari.
Bro Jackie, Zeni mimi ashanikana. Yaani naogopa hata kukaa naye. Zeni amebadilika mno. Yaani hata huyo Aika hafui dafu.
Jafari, Aika alikuwa kiboko zaidi. Yaani na kama angekuwa hai leo hii angekuwa mtetezi wetu naona.
Kwa hiyo Aika alikuwa na roho mbaya sana kumbe.
Ndiyo, ila hata Nalima akirudi naona ataacha kumuogopa Zeni. Ataamua tu kupambana naye.
Kwa hiyo sasa unanishauri vipi bro?
Subira muhimu mdogo wangu. Zeni kaemea pembe kwa sasa. Hawezi kumsikiza mtu yoyote yule. Pia usimhukumu sana Aisha.
Siwezi kufanya hivyo. Lakini wewe mbona uko hapa? Wewe ungerudi tu kwa anti. Hapa si salama tena.
Siwezi kukuacha mwenyewe hapa. Nalima anarudi soon. Naamini tutakuwa na mwanzo mzuri.
Yaani nikipata upenyo wa kutoroka, naondoka kaka Jackie, naondoka.
Usijaribu bro. Zeni kaeka ulinzi getini. Kwako na kwa Aisha. Yaani usije ukaingia katika shida kabisa.
Zeni mwanangu, mimi naomba usigombane na mdogo wako.
Nyie ni ndugu.
Shangazi, mimi sina tatizo mbona. Alafu anti, mimi niko makini, siwezi tu kulumbana na huyu mtoto mdogo.
Zeni, shangazi amekuja hapa. Yamtumia basi busara yako ili yote haya tumalize. Na kama kuna mahali nimekukosea, hebu nisamehe basi kakaangu.
Jafari, hebu kaa.
Nisamehe. Au kama kuna kosa mimi nimefanya niambie. Yaani unaona kama unanionea mzee. Yaani wanawake wote hao hujawaona. Yaani mwanamke wangu kweli? Yaani unakuwa kama mtu mzima ovyo bwana.
Shangazi, Jafari anavuka mipaka. Jafari, niheshimu ese, mimi ni kaka yako.
Heshima umeivunja wewe. Sasa mimi naye nani kamvunjia mzee heshima? Yaani nakuchukia sana bro. Huna tofauti na shetani.
Enough Jafari. Shangazi, naomba uongee na Jafari. Inabidi aniheshimu. Narudia tena, sina haja ya kukumbusha mimi ni nani kwako.
Jafari, punguza jazba. Huyu ni kaka yako, muheshimu tu. Kifupi, mnatakiwa kuheshimiana.
Shangazi huwa anadharau sana. Hana hata ubinadamu hata kidogo. Yaani Zeni ana roho mbaya sana shangazi. Yaani anajifanya ni mwema, kumbe ni mbwa mwitu aliyovaa ngozi ya kondoo.
Mmeniita kuja kunifedhehesha, sio? Jafari, umepata ujasiri wa kunitukana, sio? Okay, sawa. Hii kesi haijaisha.
Sipati usingizi kabisa. Zeni kabadilika sana, sikutegemea. Chalaza, umemuua Aika wakati namhitaji, ila sikubali. Lazima nimtengeneze Aika mwingine aje pambane na Zeni. Zeni, lazima nikupe maumivu mara 10 unayowapaga watu. Sitokubali. Kinyago nimetengeneza mwenyewe, huwezi kunitisha.
Kaenda wapi huyu? Sio kawaida. Kaacha na simu. Mapigo ya moyo yanaenda mbio mbona? Naomba isiwe kaenda kufanya jambo la tofauti tu.
Jafari wangu, mbona unanienda mbio mimi?
Bro, unataka nini?
Ulidhani nitakuacha salama sio? Umetamba sana pale na nilikuwa nakuangalia tu. Wewe kinda sana kwangu.